Sasa Makombo, tabia za wapi hizi? Yaani ni mtu tunafahamiana, tena sio kufahamiana tu, uwapenzi. Unanipita kama vile sanamu kweli? Sijapenda.
Yaani wewe. Kwani sikupite wewe nani? Una kipi cha kunifanya mimi nisikupite? Kwani hujui kosa lako ulilofanya?
Nimekosea wapi mimi? Mbona mimi mwema tu? Hamna baya lolote ambalo nakumbuka kwenye akili yangu nimekutendea, Makombo. Sijawahi kukuchiti. Sina mwanamke mwingine. Kila ninachosema mimi nifanye. Nimekosea wapi mimi?
Hivi unajua unajisahau sana. Hujui kosa lako, si ndio? Kosa lako ni hivi, kufuatilia mambo yangu na kunihisi vibaya. It means kwamba wewe huniamini mimi hata kidogo. Hata nikiongea tu na simu pembeni, unahisi kwamba mimi naongea na wanaume wengine, kwamba mimi ni malaya, si ndio? Yaani kama ulikuwa hujui, hilo ndo kosa lako. Kwa nini unifuatilie mimi na kunihisi vibaya wakati mimi ni mpenzi wako na unasema unanipenda? Kwa nini unihisi vibaya? Hilo ndo kosa lako. Sasa nisikilize. Kama unataka nikusamehe, niendelee kuongea na wewe kama zamani, ni kimahaba, kiupendo. Na shida na 50,000. Ukinipa 50,000, mimi nakusamehe moyo mweupe. Tutarudi kama zamani.
Makombo, tena mambo ya hela ametoka wapi? Mtu unapoamua kunisamehe, unisamehe kwa moyo mmoja mkunjufu. Siona kama unaingiza mambo ya hela tena. Mimi hela natoa wapi sasa hivi? Mambo yangu yenyewe yamekakamaa magumu kweli. Mimi nakubali kosa nimefanya. Kweli pale nimekengeuka. Lakini naomba unisamehe tu, mambo mengine yaendelee.
Kwani hizi ni mwanaume? Unatafuta. Unatakiwa unitafutie pesa, uniletee. Ndipo nitakusamehe. 50,000 tu, hata sio hela nyingi kwa mwanaume. Kwa mwanamke unayempenda, sio hela nyingi. Tafuta 50,000 kama unataka kuongea na mimi. Kama hutaki kuongea na mimi tena, hutaki niwe mpenzi wako, mazoea yaishe, basi usitafute hiyo 50,000. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo Makombo umegoma kabisa mpaka nitoe 50,000 ndio nisamehe?
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati.
Kweli kuwa uyaone.
Mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenyembe.
Ehe anti, kuna kitu nataka nikwambie. Tena naomba unisikilize kwa makini kabisa.
Yasijakati nani yale mambo ya kwa mapenzi. Na nishakwambia kwamba sasa hivi focus na vitu vya maana, achana mambo ya mapenzi. Niambie lakini sio mambo ya mapenzi hapa.
Shida moja wewe anti unanikariri. Mimi sio kila siku naongelea mapenzi hapa.
Ah, niambie.
Kuna tukio limetokea hapa.
Kamila. Vipi anko?
Niko safi.
Mama, kumbe mpira umeshaanza muda? Basi nimeuwahi. Wewe Kamila, jiandae basi, jiandae tutoke. Si nilikwambia tunatoka mama.
Ah, tuenda kwenye shopping kule.
Mwanangu, kwani unataka kutoka hata hujaniambia?
Sisi unajua tena ankoli yuko hapa jamani, nitashindwa kufanya hata shopping vidogo vidogo kwa kipindi hiki alichoko nyumbani.
Kamila, hebu niambie nimalizie ile story ndo muondoke. Kajiandae sasa.
Wewe anti, si unakumbuka ile movie jana usiku tunaangalia hapa sebuleni?
Kwani ilikuwa movie gani?
Shida ilikuwa nasinzia sana. Ila ngoja mimi niende kwanza nikajiandae, nikisharudi hivi nakuja kuhadisia.
Kajiandae bana Kamila. Wife ngoja jiandae bana, chap chap. Kajiandae haraka haraka. Hapo tu Kamila, leo nakutoa out, twende ukafanye shopping zako zote unazozitaka. Sawa mama? Nenda kajiandae haraka tuondoke. Ankoli. Ah, ankoli huyo. Unajua mke wangu, Kamila ana akili sana. Yaani ninachompendea yule mtoto ana akili mno. Ndio maana nilichagua. Ilipotokea changamoto tu kule kwao nikasema Kamila, njoo kae nyumbani kwanza. Mambo yakiisha ujenzi ndio utarudi kwenu. Unasikia wife? Unajua kipindi hiki ambacho Kamila yuko hapa nyumbani, unatakiwa tu unamfanyia shopping kidogo, alau atakaporudi nyumbani kwao aseme kwamba nilikuwa kwa uncle naishi vizuri na kuna mabadiliko yameonekana. Au sio mama?
Ni kweli mume wangu, unachotaka kukifanya ni jambo zuri sana na imani hata babake atafurahi.
Kamila, fanya haraka tutoke.
Dakika moja.
Ah. Kamila huyo.
Mwizi huyo!
Mwizi bibi yako na babu yako huko kijijini kwenu. Alafu wewe kipindi unakuja kukopa hela kwangu ulikuwa unategemea nini? Eh? Yaani ulikuwa unategemea nikae mwezi, mwaka, miaka nisubiri tu hela yangu uje unilipe, si ndio?
Sisi wewe ndio unanidai, lakini unakujaje gengeni kwangu uje mkute mtu unachukua vitu? Ehe, je, ungechukua vitu vingi kuzidi hela yako unanidai?
Hapo hapo kwenye kuzidi. Wewe hela yangu umekaa nayo siku ngapi? Umekaa na hela yangu siku ngapi? Unaona hivi vitu nimekuja kuchukua kufidia 1500 yangu. Na nataka izidi kwa sababu hela yangu umekaa nayo muda mrefu ujue.
Yaani wewe ukiingia kwenye anga zangu wewe utajuta. Mimi nimejua kama wewe mimi unanidai. Sasa hiyo hivi vitu viache, mimi ile yako ninakuletea jioni. Si vitu vyangu hivyo viache kwa sababu genge lenyewe unaliona hapo linakwisha. Sasa wewe ukija kuchukua unaniua kabisa, na mimi mjini nategemea genge.
Ukifilisika rudi kwenu Makondeni. Sikukutuma uje ukope hela kwangu. Sawa eh? Na naomba nisikilize vizuri. Hela yangu niletee na hivi vitu naondoka navyo. Wewe si Makonde, mimi ndo Mjaluo original na kopi yake. Dada, kipindi unakuja kwangu kukopa ulikuja kwa ustaarabu, taratibu, mpole. Dada, naomba nikopeshe hela. Nimekukopesha hela kunirudishia unaona kazi. Sasa nisikilize, na usipoleta hela yangu naondoka na hivi na nakuja kuchukua na vingine tena. Umenielewa Makonde? Sasa hapo sijui ndo utaongea Kimakonde au utaongea Kichina. Dada, bye.
Wewe vio, wewe. Rudisha bwana. Kia Mungu aliyesema mjini mwanamke bila madeni sio mwanamke. Yaani unatuvilisha kweli. Sasa mimi genge lili linazidi kuishi linakufa. Na mimi kinachonifanya ni kope kope nini? Mwanzo na mwisho leo sikopi tena. Maana vigenge vyenyewe vitu vyenyewe vinakwisha. Yule ndo amenikazia kweli.
Ya mapenzi, mapenzi, jela ya mapenzi, mapenzi.
Imekaaje? Yaani msamaha tu mtu mpaka untie posho. Au kuna update zimetokea kwenye mahusiano na mapenzi mimi sijui. Msamaha na hela vikitokana tokana wapi? Kwanza kwenye mapenzi mnaga mambo ya pesa. Lakini Makombo yeye kila kitu hela tu. Mtu anaweza kupita hapa akahisi mimi chizi naongea peke yangu, lakini mapenzi yananyoosha kweli. Au nimekosea kumpenda Makombo? Labda yule sio mwanamke nilokaandikiwa. Ila shida nampenda kweli, yaani naona tu kama vile ndo mwanamke wa maisha yangu, kama vile mke wangu. Kila nikijaribu kumsahau inabuka kwa ngumu tu. Ila msamaha wa pesa kweli. Mtu akusamehe umpe hela. Tena 50,000, mimi 50,000 kuipata sasa hivi ntiti kweli. Makombo unanyoosha Makombo. Makombo unanipelekea moto. Bora ningependa mpira tu, ila mapenzi ya mtu kwa mtu. Ah.
Njia gani yangu ninayopita, siyatamani maisha ninayopita. Njia gani yangu ninayopitia, siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe, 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 mwenyewe. Ah.
Shem, kumbe kweli nipewa taarifa zako nikazikataa, kwa sababu nakujua wewe haupo hivyo, hasa maisha yako, wala upendezei kuwa hivyo. Unajua nashindwa kuelewa imekuwaje hadi umekuwa mlevi kiasi hiko, hueleweki.
Watu wanabadilika, watu wote duniani wanabadilika, inatokana tu na sehemu alipo. Yaani watu wanabadilika dakika sifuri sana. Usiamini watu, kuamini watu dhambi, dhambi kubwa sana, kwa sababu Mungu mwenyewe ameamini watu na watu wamemsaliti. Kwa hiyo chochote kinachotokea ambacho unakiona kwa rangi nyekundu muda wote kinaweza kuwa rangi nyeupe, na utakachokiona kwa rangi nyeupe muda wote kinaweza kuwa kwa rangi nyekundu. Hao ndo watu. Ndio maana kuna mwanamuziki alisema watu na viatu, hakusema na kiatu.
Hivi ndugu zako wanajua unachokipitia? Wanajua kwamba umekuwa mlevi hivi?
Ndugu lawama, undugu wetu wa pesa, kama una watu wananuna. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Mudi msanii alisema ndugu lawama, ndugu lawama, undugu wetu wa pesa kama sina na nuna. Ndo hao ndugu. Wewe amini kwenye ndugu uone, wala kufelisha. Nenda kawaulize hao, mimi sijui, ila tu ninachojua kwenye alama ya maisha, ndugu lawama.
Wewe, hebu subiri kwanza. Haya vipi tena mangamba yangu? Unikipeleka wapi? Umeka wadobi au unataka kunifulia? Lakini kama ungekuwa mfuaji ningeona nje mabeseni hapa na ndoo. Nguo zangu unapeleka wapi?
Unajua hali ya genge lile lilivyo. Yaani linapumulia mipira. Sasa mimi nimetafakari ndani humu. Nimeona siwezi genge likafa wakati utajiri upo. Nimepata mtu kukumuzia mang'amba ndo nimechukua niende kuuza. Kwa hiyo hapa mteja ananisubiri, namuwahi tukirudi tutaongea.
Wewe unachanganyikiwa? Unaanza kubuka ufala na uchizi kichwani? Hizo nyanya hizo, vitunguu hivyo kwa sababu wewe uuze. Kwa sababu najua biashara yako wewe na wateja wako wewe, nyanya, vitunguu, maparachichi na vitu vingine vingine. Sio nguo zangu hizo. Hayo mang'amba hayo. Unapeleka wapi? Kunitafutia mteja mimi? Nimekwambia nataka kuuza nguo. Ai, hata kama ningekuwa nataka mimi kuuza nguo, mbona kauze wewe? Nguo zangu umeingia ndani kufungua begi langu kabisa, kuchukua nguo zangu ujisiliwe nikibuka kutoa wapi?
Mimi ndio kuuza. Hela nikipata ninaongezea kwenye genge pale. Alafu usichokijua sasa. Mimi nikiongezea kwenye genge, genge likifufuka tena, nikipata hela nakununulia nguo kali, sio hizi za mtumba. Yaani mimi nakusafirishia kutoka Dubai, zinapanda ndege, sio hizi.
Hivi unajua unaongea na mtu mzima mwenye meno 32. Nimekamilika kile dala, mimi akili zangu ziko timamu, sio kama wewe mwehu. Wewe unasema unaenda kujaza genge la kwako, genge langu mimi. Na muda mwingine nikataka kabisa, nikisema na wewe tafuta hela zako, genge la kwangu mimi halikuhusu. Sasa hivi unasema unauza nguo zangu kujaza genge lako. Na hiyo mikopo yako nakopa wewe. Mimi nahusika vipi na nguo zangu? Mambo yako ya kwako, ya kwangu ya kwangu. Sikiliza si wakali. Maneno sio mengi, sitaki ugomvi na mtu. Nishavurugwa na maisha yangu. Peleka nguo zangu ndani.
Wewe usinichanganye, umenielewa wewe? Janga ndio linakufanya wewe kupata kushiba kukaa hapo kuongea maneno lopolopo yasiyokuwa na maana. Usinichanganye kabisa, wewe unajua uchungu wa maisha. Mimi dada yako ndo ninajua uchungu wa maisha. Mpaka kufikia kubeba mang'ambe yako, ujue mimi nimekwama. Kwa hiyo wewe unabidi unipe ushirikiano mimi kama dada yako. Kuna mang'ambe baadhi nimekuachia ndani, utavaa siku mbili tatu, huku tunatafuta hela za kununulia mang'ambe mengine. Sasa wewe unakaa hapo unaleta leta jeuri. Wewe una hela ya kunilisha mimi ndani? Una hela ya kujilisha mwenyewe? Wewe acha msiala wewe.
Si wakali peleka nguo zangu ndani, mbona unataka kunitibua? Kwani nguo za kwako hizo? Peleka nguo zangu ndani na vijora vyako na wewe kauze.
Sasa nisikilize. Mimi hizi mang'ambe yako nipeleka ndani. Lakini kuanzia leo utajua wapi unaenda kula. Usiniombe dada naomba hela ya kula. Usiniombe dada naomba hela hata 1000. Nakutindihula wewe. Yaani nikiona tena unaniomba mimi hela humu ndani, nakutindihula. Tena ni bahati umewahi. Yaani hombo kweli unishukuru. Yaani wewe malaika wako kidogo alikukalia hivi. Ungechelewa hata dakika 5 2 3 hivi. Ungeshindia box ndani. Ungekuwa kila siku unakaa ndani na ningekufelisha kwenda kwa makombo wako. Jinga.
Na acha kujiongelesha ongelesha, peleka nguo ndani. Mtu unakaona njaa kama nini? Unataka kuuza nguo zangu. Tena ukuta kuna vingine umechukua sijaviona huko. Ngoja nikuwahi.
Nikianzaga hivyo wanashtuka hao. Vipi nimekushtua? Sasa nisikilize Kamila. Ujue mimi nilijua wazi kwa wewe hapa utapita, ndio maana nikawa niko zangu mingo. Ujue jambo ni moja tu jamani, maskini ya Mungu. Kwa nini usinikubalie tu mimi nikupe moyo wako na wewe unipe moyo wangu? Yaani mimi na wewe tu, wewe uwe mama, mimi niwe baba. Lakini wewe unanizungusha zungusha, kila nikikwambia unapita huku unaingia huku. Mbona ni jambo rahisi sana Kamila jamani. Nikubalie basi mwenzio.
Samahani jamani, kuna mahali nawahi pale, mimi nitakufikiria siku nyingine.
Utanifikiria nini sasa? Wewe kila siku utafikiria eh? Unachofikiria nini? Jambo ni moja tu. Bwana Lizonga nakupenda, I love you too so much. Unaona? Ni jambo rahisi lakini wewe utanifikiria. Haya, ghafla umenifikiria, do nimekufa. Inakuwaje sasa?
Samahani, yani kuna mahali pale nawahi mara moja tu, mara moja tu nawahi. Tutaongea siku nyingine sawa?
Ah, jamani, jamani. Hivi videm vya Dar es Salaam vinakuwaje? Kwa kila siku nitakufikiria, nitakufikiria. Umenifikiria, umeenda kwa umenikubali, mimi huku nimekufa. Inakuwaje sasa? We ngoja tu, we nitakupata. We si unalitegemea Richard? Richard halina mchongo hapa mjini. Ah.
Kwa hiyo tutawasiliana basi.
Sawa, ila leo nimefurahi sana kukaa nawe kutwa nzima. Lakini kuna kitu hapo mimi kinanichanganya. Unajua mapenzi yetu, kwanza tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana, lakini mapenzi yetu yanakuwa kama siyaelewi. Maana leo kutwa nzima niko nawe humo ndani. Kila nikijaribu kukusogelea, kila nikijaribu kukugusa, mwenzangu hauko kabisa kwangu. Sijajua kuna shida gani.
Unajua nini? Yaani hakuna shida yoyote. Lakini wewe ushakuwa mtu mzima sasa. Nadhani unafahamu fika kwamba huo mchezo unahitaji hasira. Huo mchezo unahitaji hisia. Sasa mimi hisia zangu ziko mbali kabisa na mambo hayo. Yaani nawaza kuhusu pesa tu. Na pesa yenyewe ndio hiyo ambayo mimi nilikuomba wewe, sina mtu mwingine yeyote ninayemtegemea. Na umekaa kimya mpaka leo. Unategemea mimi hizo hisia nazitoa wapi?
Kwa hiyo ina maana tatizo la pesa ndio linakufanya usiwe na hisia kabisa na mimi kweli?
Ina maana Chibo alikuwa ananisaliti na huyu mwanamke. Alafu huyu mwanamke si ndo mpenzi wake Chadi?
Basi usijali, Mimi hiyo pesa nakuhakikishia kabisa nitakupa.
Kweli? Maana kila siku unanizungusha tu unajua.
Kweli nitakupa.
Ah, sawa. Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.